Tunaanzia hapa kanisani, tunaona waumini wakiwa wanatoka ibadani wakirudi zao nyumbani, huku Yinka na Abimbola wanapiga stori kuhusu ibada ya leo ilivyoongozwa na Pastor Beni. Ilikuwa poa sana, wamefurahi sana. Na Yinka anamuaga Abimbola kwani gari lake limezingua lipo kwa fundi, hivyo anataka kuita taksi. Na mara kuna mchizi anatoka zake msikitini anaitwa Abduli, anaelekea kwenye gari lake. Abimbola alipomwona Abduli akamwambia Yinka, umemwona yule? Ndio kiongozi mpya wa msikiti huu uliofunguliwa. Nimemtafuta sana, hatimaye leo nimemuona. Ngoja nikaongee naye. Yinka, twende ukanipe sapoti basi. Ila Yinka anaonekana kusitasita. Abimbola akamfuata Abduli na kujitambulisha yeye ni muumini wa kanisa hili linalopakana na huu msikiti mpya. Amemtafuta sana ila leo wamekutana. Na ishu kubwa ni sauti ya adhana kwenye spika za msikiti ni kubwa sana, zinawadisturb na wao wakiwa wanafanya ibada. Abduli akasema kama ishu ndio hiyo, kwa leo yupo bize, wafanye wiki ijayo wakutane, maana sasa hivi anawahi gereji kusimamia gari la mkewe. Ndipo tunafahamu Yinka na Abduli ni wanandoa bana. Abimbola akashangaa, inakuwaje wawili hawa ni dini tofauti ila ni mume na mke. Sasa karibu tuanze safari hii ya filamu inaitwa My Desire Her Desire. Nikusihi usisahau kulike, kushare na kucomment na kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili tufikie subscribers 50,000. Bila nguvu yenu watu wangu wa nguvu wa Kusini Icon hatutoboi hilo, au sio? Na hii movie ipo kwa lengo la kufundisha na kuburudisha na sio kukejeli au kudharau dini ya mtu yoyote yule. Mimi ni Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Twende sawa. Abduli na Yinka wamerejea nyumbani na Yinka anamuuliza Abduli wai ya kumwambia kama msikiti wao mpya upo karibu na kanisa lao. Abduli naye akampiga swali, hakujua lile jengo ndio kanisa. Yinka akasema hataki watu wajue kama mume wake ni Muislamu, kwani yeye ni kiongozi mkubwa sana kanisani kwao. Oh, kwa nini sasa hutaki wajue? Unaona ni aibu mimi kuwa Muislamu? Hapana, sio hivyo, ila nataka kuepuka maswali kutoka kwa waumini wenzangu. Isitoshe, mimi ni mgeni hapa kanisani, watu wengi hawajui maisha yangu, hivyo sitaki yawe public kama kule nilipotoka. Nataka maisha yetu yawe private. Abduli akasema sawa, yaishe. Na vipi kuhusu kulipia matengenezo ya gari lake? Kwani wewe si mume wangu? Unapaswa ulipie, na wewe si unaeliendesha lile gari? Wote wakacheka. Abduli akasema ata clear, ila leo alikuwa na siku ndefu sana, amechoka. Isitoshe madai ya watu wa kanisani kuhusu sauti kubwa ya adhana, amechoka. Sasa hivi anataka akaoge kisha apate chakula cha usiku, na Yinka akampoza mume wake na kwenda kuandaa msosi. Mida ya alfajiri, mchizi Abduli akaamka na kuingia washroom kuchukua udhu na kufungua kabati kuchukua mswala wake pamoja na tasbihi na kuanza kuswali swala alfajiri, huku Yinka akiwa zake kalala. Asubuhi Abduli anazungumza na simu na mtu akimtaka amsubirie hadi arudi kuhiji Maka, na Yinka anashtuka kusikia mume wake anataka kwenda Maka. Unataka kwenda Maka? Ndio jibu lake hilo. Wewe unauliza swali kama hilo. Why? Yinka, hii ni dini yangu, nina haki nayo na ni mara moja tu katika maisha yetu. Abduli, nafahamu kinachoendeleaga huko Maka, ila mwaka jana na kukumbusha tu nilikuomba ruhusa ya mimi na wenzangu kwenda Israel, ulipinga kata kata. Mchizi akajibu, so Abduli, tulivyokuwa tuna deti uliniahidi hakuna jambo litaingilia dini ya kila mtu na tutaheshimiana, na ndio makubaliano yetu. Yinka, tumeoana kwa miaka 3 na dini haijawahi kuwa kigezo cha kugombana mimi na wewe. Oh, sasa why ulinikataza nisiende Israel? Kama mimi sikwenda hija yangu ya Israel mwaka jana, basi na wewe huu mwaka huendi Maka kwenye hija yako. Mchizi akastuka, akaona Yinka anataka kumpanda kichwani, hajui kama yeye ndo baba mwenye nyumba. Akaamua kuondoka zake ili kuepusha tu kugombana. Yinka yuko zake chachi, anaongea na Abimbola, wanapiga stori za Yinka kuja kujiunga na kanisa lao. Amefurahi sana tena siku akiwa anaongoza praise and worship, Abimbola anafurahi sana na wanaagana, huku Abimbola akimkumbusha kuwa asisahau kuwa wana kikundi cha maombi ya usiku, na sasa hivi lengo kubwa ni kuombea tamasha kubwa la Injili lililopo siku za usoni. Hivyo watakuwa wanaamka usiku kuomba pamoja, hivyo watapigana simu kuamshana. Mida ya usiku Yinka amepigiwa simu kuamshwa, ni muda wa chain prayers, na muda huo Abduli anataka atimiziwe haja zake kama mume. Yinka anamuomba mpatie saa moja tu, atakuwa amemaliza kuomba na wenzake, then atakuja kufanya majukumu kama mke wa Abduli. Abduli akamaindi, yani amwache yeye na haja zake, eti kisa anaenda huko kuombaomba.
Sio hivyo mume wangu, mchungaji ameniomba mimi niongoze timu ya maombi. Yinka, kwa hiyo maelekezo ya mchungaji wako ni bora sana kuliko kunisikiliza mimi mume wako. Yaani mimi nikae hapa na naniliu zangu kwa saa moja, kisa wewe unaenda kuomba huko, sio? Hapana Abduli, hafu sio mashindano haya, naomba saa moja tu nitakuwa nimerejea. Yinka akasepa huku Abduli anaendelea kulalamika, sio fair. Yaani yeye akae tu hapa akimngojea arudi kwa lisali moja kweli, wakati mambo si mambo. Huku sebleni Yinka yupo live kuomba, anavunja vunja roho zote chafu, anasambaratisha kila kitu. Ila Abduli akasema lazima tukose wote. Akaja sebleni na kuwasha TV na akaongeza sauti kubwa ili mradi maombi ya Yinka yasiendelee. Hii tunaita both team to score au ubaya ubwela. Yinka akabeba Biblia yake akarudi chumbani na akamwacha Abduli. Akapiga goti na kuendelea kuwaongoza wenzake kwenye simu. Ila kirusi Abduli akaja chumbani na watu wapo busy tu kunena kwa lugha. Akachukua redio na kuconnect na simu yake na akaplay ngoma huku sauti ikiwa juu. Yinka akanyanyuka na akapozi mziki. Ila Abduli ananyanyuka na kuendeleza tu. Ikawa vuta ni kuvute hapo, ngoma draw. Yinka akaenda zake washroom. Leo Abduli yupo na classmate wake Zainabu, anamshtakia kuwa Yinka amegoma kubadilisha dini yake na hata ndoa yao sasa hivi haipo sawa. Abduli anaogopa kumpoteza Yinka kozi anampenda sana, na Zainabu anasema ameongea sana na Yinka ila ameshindwa kwa kweli. Abduli anachojua yeye kuna wanawake wanaweza kubadilisha dini kutoka Ukristo kuja Uislamu, ila kwa Yinka ni tofauti. Na vipi kuhusu kwenda hija, unaenda au wewe nakosaje kwenda huko Zainabu? Yinka naye kaja kwa Pastor Beni kumshtakia kuhusu Abduli. Amefanya kila analoweza kumbadilisha ila ameshindwa aje kwenye imani yake ya Kikristo. Yinka, ulipokuja hapa miaka 3 iliyopita nilikuambia kuwa nilisema kuwa ndoa kati ya watu wenye dini tofauti haijakatazwa. Ila je, wawili hao wanaweza kutembea pamoja ikiwa hawajakubaliana? Yinka anasema yeye shida yake kubwa sasa hivi Abduli anamforce aache imani na dini yake, aifuate ya kwake, kitu ambacho yeye hayupo tayari kuona ikitokea, na ni ngumu kwa kila mtu kumforce mwenzake kuwa upande wake, kwa kila mtu amekulia na kufunzwa kwenye misingi tofauti. Pastor Beni akamshauri akaongee na Abduli ili kila mtu aheshimu makubaliano yao na awe huru kufanya kila kitu kinachofanywa na dini yake. Na Yinka akashukuru na kuombewa na Pastor Beni. Maisha akaendelea kwa Yinka na Abduli, na leo Yinka anaomba kuongea na mume wake kuhusu ahadi aliyompatia kipindi cha uchumba wao. Ila sasa hivi mambo yamebadilika, yapo juu chini, wanagombana sana hadi wanakuwa maadui kisa utofauti wa dini zao. Hivyo nyumba yao haiwezi kuwa na baraka. Mjadala ukawa mkubwa sana. Abduli anasema yeye ndio mwenye haki ya kusema nenda huku, huku usiende, na Yinka anasema ana haki pia, anaumiza hisia zake, na yeye miaka yote ni mara moja tu kwenda Israel kama endavyo yeye Maka. Unajua imekuwa ngumu kusema kanisani siwezi kwenda Israel wakati kanisa limejitolea kulipa gharama zote. Yinka, nisamee basi kwa yote yale, ila umewahi kuwaza kuwa utofauti wetu wa dini unaweza kuathiri malezi na makuzi ya watoto wetu? Abduli anasema wakipata watoto Yinka atawakuza kwa makuzi ya Kikristo wakati baba yao ni Muislamu. Ila Abduli, ulisema watoto wetu watachagua dini watakayoitaka wao. Hapana, sikusema hivyo. Watoto wangu watakuwa Waislamu. Yinka naye anataka watoto wafuate imani yake. Kwa hiyo Yinka, unasema dini yako ni bora sana kuliko ya kwangu mimi. Naonekana kafiri eh? Naenda motoni. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia yeye. Abduli akasema sawa kabisa, hiyo ni imani yako, sio imani yangu. Umenielewa? Watoto wangu watarithi dini ya baba yao na sio ya kwako. Na nikikataa utafanya nini Abduli? Kwanza wewe Yinka sio baba, ila mimi ndiyo mama yao. Haya, ngoja tuone nani atashinda, muda utaongea. Na Abduli akasepa. Jamani, jamani, tusikimbilie ndoa. Mnajionea wenyewe kwa Abduli na Yinka. Anaona bora apige goti kwa Mungu kuomba msaada, amuoneshe apite njia gani kuinusuru ndoa yake. Huku kanisani Yinka amechoka, anaonekana yupo off mood kabisa, ameshindwa hata kuongoza prize. Anarudi zake nyumbani kupumzika, ndoa imempalia sasa. Nyumbani safari ya hija imefika na Abduli anapanga nguo zake huku akimwambia amelipia kila kitu, kama atakwama kwenye pesa, namba ya siri ya akaunti ya benki anaifahamu, atatoa pesa. Pia amemuita mama yake aje kukaa naye hapa asijione mnyonge kipindi yeye yupo zake kuhiji huko. Yinka anaendelea kulalamika tu, amemkatiri yeye asiende Israel, ila yeye amejiamulia mambo, anaenda Maka huko, wakati Yinka anaumia tu kuona mwenzake kwenye mambo yake yanaenda, ila yake yanakataliwa. Ila uliniahidi nitakuwa huru na dini yangu na maisha mengine, ila baada ya kunioa vyote vimezimika kama mshumaa. Abduli, kweli unachonifanyia ni sawa? Na Abduli ndio yule anaelekea airport, safari ya kuiji Maka. Hatimaye mama Abduli ndio ametia timu mjengoni. Picha linaanza, Yinka anamkaribisha, akasalimiwa assalamu alaikum. Yinka akaishia kumjibu tu karibu mama, karibu mama mkwe. Mama mkwe akasema safari imekuwa ndefu sana, amechoka, anaenda kupumzika. Na Yinka anamsaidia mabegi yake. Yinka akiwa chumbani, Abimbola anampigia simu kumuomba leo akutane nyumbani kwake kufanya maombi. Cause kanisani kwao kuna wageni na mtu akiomtumia nyumbani kwake kapata dharura, hayupo. Yinka akashindwa kukataa, akakubali tu. Sasa wana maombi wamefika nyumbani na kumshukuru Yinka kuwakaribisha na kuanza kusifu na kuabudu. Si mnajua walokole wakiwepo sehemu hawanaga kujibanabana. Sauti zikafika kwa mama Abduli. Mara ya kwanza akajua kuna kanisa lipo karibu tu na hapo, maana sauti ni kubwa mno. Akasema aende akamuulize Yinka. Ila anashuka chini akakutana na wana maombi wakinena kwa lugha. Akashangaa hiki ni kitu gani nyumbani kwa mwanangu? Nyumba mwanangu imekuwa kanisa. Yinka akafumbua macho akakutana na mama Abduli face to face. Yinka, nataka kufahamu jambo moja tu kutoka mdomoni mwako. Hii ni nyumba ya Muislamu au Mkristo? Yinka kigugumizi anashindwa kumjibu mama mkwe. Au unafanya yote haya kisa mwanangu hayupo? Hii ni nyumba ya Muislamu, huwezi kuleta Wakristo kuja kufanya maombi kisa Abduli amekubali kukuoa wewe kafiri. Isitoshe wewe ni mtu usiye na maadili. Yinka akashtuka kuambiwa hivyo. Mama akasema ukweli mchungu ila unauma. Wewe si unataka Abduli awe Mkristo, sio wewe? Hebu nisikilize kwa umakini. Ni mwanzo na mwisho kuleta Wakristo wenzako kuja kupiga kelele humo ndani. Wo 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 wo, wakijifanya kuomba. Unajua Abduli akirudi Maka anakuwa alhaji, na imagine maimamu wa msikiti wanakuja kumtembelea alhaji, alafu wanakuta Wakristo mkiwa mnapiga kelele humo ndani. Ni sawa? Unadhani sisi tutajibu vipi? Hata hivyo Biblia unayosoma inasema mwanamke unapaswa kumtii mume wako, ila wewe hutaki kutii, upo upo tu kupiga piga tu kelele humu ndani kwa madai unaomba. Unakiomba nini kwa mfano? Yinka akachoka mwili na roho. Yinka akakutana na Abimbola akamsimulia masaibu anayopitia nyumbani kwake. Akaanza kukumbuka tukio moja hadi lingine. Na Abimbola akamshauri inawezekana Abduli sio chaguo lake, anapaswa kumove on tu. Abduli amerejea Maka, amepokelewa kwa shangwe na mama yake, ila Yinka akamsalimia mume wake akuitikiwa. Mama akachoma ndani na kijana wake, na Abduli amekuja kumletea zawadi Zainabu, zawadi kutoka Maka, na wakachoma zao ndani nyumbani kwa Zainabu. Yinka yupo zake anaomboleza tu na kuomba kwa Mungu toba, maana alichagua upendo badala ya kumsikiliza Mungu. Anaomba Mungu amsamehe. Ametambua makosa yake na kiburi chake, alijua ataweza kumbadilisha Abduli ila ameshindwa. Mama mkwe yupo mlangoni anasikiliza maombi ya Yinka tu, anamuomba Mungu na yeye wawili hao watengane tu, maana yeye hampendi Yinka tangu siku aliyotambulishwa. Mida ya usiku Abduli ndio anarudi nyumbani. Yinka akamkaribisha na mchizi ana muda naye, akaenda zake kujiandaa kwenda kuoga. Yinka anampatia taarifa kuwa hita imeharibika, hivyo kama anahitaji maji ya moto aende kumchemshia, ila jibu la Abduli ataoga maji ya baridi tu. Yinka anaendelea zake kusoma Bible, na muda kidogo Abduli anapanda kitandani akamkata jicho Yinka na kumwambia anataka kulala, amechoka, kesho ana siku ndefu. Ila Yinka akasema mama kesho anarudi nyumbani kwake, nadhani tuwe na kikao cha familia kabla hajaondoka. Na asubuhi kikao kikakaliwa na familia, na Yinka akaanza kuomba msamaha kwa mume wake, kwani walivyokuwa wachumba na walivyokuwa kwenye ndoa ni tofauti, upendo hakuna, yupo sehemu ambayo akudhania kama atakuwepo. Abduli naye akaomba msamaha na kusema yeye ndio mwenye makosa. Mama akamwahi Abduli na kumtaka afute kauli ya kusema yeye mkosaji. Ana makosa, mwenye makosa ni Yinka, kozi alitaka kumsilimisha kijana wake awe Mkristo. Abduli akamtuliza mama yake, ila hataki kutulizwa. Don't mama me. Hii ndoa ni mistake tangu mwanzo, nilikuonya wewe. Nilikuonya Yinka sio mwanamke kama Mkristo wengine tu wasio na msimamo, wale wa kwenda kanisani kila Jumapili. Yinka amebeba moto ndani ya moyo wake na imani kubwa, ni ngumu kumbadilisha. Abduli anakiri amemkosea Yinka, na ameanzisha mahusiano na classmate wake wa chuoni Zainabu. Yinka akasema sawa, hakuna shida. Kikubwa alichowaita kuwa yeye alichagua upendo badala ya kumsikiliza Mungu anasemaje. Hivyo alikosea. Na hivyo huo ndio mwisho wa hii ndoa. Watatengana kwa kupeana talaka na kila mtu ashike njia yake, ila wawe kama marafiki tu, wasiwe maadui. Abduli akasema akihitaji msaada wote asisite kumpigia, hata mtaji wa biashara pia, anything. Mama akamuita Yinka na kumkumbatia na kumuomba msamaha kwa yote na kusema hakika Yinka ni mwanamke bora, hata mume atakayemuoa atakuwa amepata mke bora sana, maana amebarikiwa sana Yinka. Yinka anasema alionyeshwa kwenye maombi hii siku itakuja yeye kutangana na Abduli, na kweli imefika. Abduli anamsindikiza Yinka kupakia mabegi yake kwenye gari kuashiria zama za miaka 3 ya kuwa mume na mke imeishia hapa kwa Yinka kurejea nyumbani kwa wazazi wake. Abduli akamtakia safari njema huko aendako na kupeana mikono ya kwaheri, maana sio maadui, wameachana na kuagana kwa amani. Na gari la Yinka ndio linatoka kwenye viunga vya nyumba ya Abduli, wakati hapa kuna watu na waona kabisa wanasema hawezi kuachana hivi hivi bure bure bila kugawana mali. Wameishi wote miaka 3 kisha aondoke na mabegi tu. Sio kweli. Ni huzuni kwa Abduli kuagana na mtu aliyeishi naye kwa miaka 3. Kuna mstari unasema kuwa je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amos sura ya 3 mstari wa 3. Na kufikia hapo ndio mwisho wa My Desire His Desire. Nikushukuru sana wewe uliyetazama mwanzo hadi mwisho huu mzigo. Mimi ni Majis Junior na hii ni Kusini Icon. Ciao.